Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao tunawafahamu kwa tabia ya kumkandia Harmonize Konde Boy. Ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akizungumza mambo mengi sana machafu, mengine ambayo yanaonekana kabisa kwamba ana force na kutafuta tu sababu ili mradi azungumze vibaya kuhusiana na msanii huyo Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni Baba Levo, mtu ambaye ameamua ajiweke wazi kabisa kwamba yeye ni supporter mkubwa sana wa Diamond Platnumz na ni mtu ambaye anahakikisha tu kwamba watu anatangaza sifa mbaya kuhusiana na Harmonize. So Baba Levo bwana, kwa muda mrefu sana tumemwona mwenyewe anajiita kabisa Blue Chawa au Chawa Pro Max kutoka katika lebo ya WCB. Yani yeye ni mtu ambaye anasupport wasanii wa lebo hiyo, na pia vile vile ni kwamba tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni, ambapo siku chache tu zilizopita baada ya Harmonize kufunguka mambo mazito kuhusiana na situation ambayo imetokea kipindi yeye anahangaika kujitoa WCB, amezungumza maovu mengi kuhusiana na lebo hiyo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz akiwa kama CEO, na Harmonize amezungumza jinsi gani alivyonyanyasika, alivyoletewa vikwazo, alivyofanyiwa figisu za hapa na pale, mpaka mwisho wa siku akaamua kujitoa, akachajiwa pesa nyingi ambazo alizilipa, lakini bado akawa anakwepwa mpaka mwisho wa siku akaamua kwenda akaamua kuomba msaada kutoka kwa Mheshimiwa Rais aliyekuwepo wakati huo, namzungumzia Rais John Pombe Magufuli. And then rais bwana akaona apige simu kwa waziri anayehusiana na mambo ya sanaa, tamaduni na michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, na hapo ndipo Diamond ikabidi aende kusaini, wakati akasaini huo mkataba wa saini hiyo termination contract, na kipindi hicho ilikuwa kwamba Diamond anataka apande ndege aondoke aende Marekani kwa muda wa mwezi mzima, kitu ambacho kingemkosti kwa hali ya juu, yani kingemkosti vibaya sana Harmonize Konde Boy. So baada ya yote hayo kufanikishwa, baada ya vitu hivyo bwana kufanikishwa pale kwa Harmonize, basi moja kwa moja bwana Harmonize akaamua afunguke hayo. Lakini pia kuna swali aliulizwa kuhusiana na kashfa na shutuma ambazo anapewa kutoka kwa Baba Levo. Yeye mwenyewe Harmonize akasema kwamba Baba Levo sio mtu wa kumchukulia serious, na pia vile vile ukiachana tu na kwamba sio mtu wa kumchukulia serious, kwa sababu iwapo kama Baba Levo angekuwa watu wanamchukulia serious sasa hivi career ya Harmonize ingekuwa iko matatani, kwa sababu ameshazungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye ambavyo viko negative mno. So baada ya hayo yote kutokea, pia vile vile kama unakumbuka vizuri, tulisha kuzungumzia issue nyingine, situation ambayo Baba Levo ilimkuta ni kwamba mmoja kati ya mameneja wakubwa sana wa pale WCB, hapa namzungumzia Babu Tale, ameshawahi kuzungumza kuhusiana na hiyo hiyo situation kwamba Baba Levo sio mtu mwenye akili, sio mtu mwenye nidhamu kwanza. Huwezi ukampondea Harmonize wakati Harmonize anaenda mpaka nchi za nje kama vile Marekani kutangaza lugha ya Kiswahili, na huwezi ukamshindanisha Harmonize na wasanii wengine ambao wanaimba Kiingereza, kwa sababu Harmonize yeye anaimba Kiswahili katika nchi za watu na bado mambo yanakuwa safi. So kutokana na hayo yote, mwisho wa siku bwana tumeona kwamba Harmonize bwana ameamua, Baba Levo ni kama vile hata WCB wenyewe baadhi ya viongozi wamekuwa wamkubali, hususan Babu Tale amekuwa akimpiga vita sana Baba Levo mara nyingi. Kwa mfano sio hiyo mara ya kwanza, kuna kipindi kingine tena akasema kwamba Baba Levo, Juma Lokole, Mwijaku ni wapumbavu, wanachotaka kufanya ni kuharibu game ya mziki wa Bongo Flava. Hicho ndo kitu ambacho mmoja kati ya mameneja wakubwa kabisa pale Wasafi, Babu Tale alishawahi kufunguka kuhusiana na Baba Levo. Sasa Baba Levo bwana, kumbe anafanya yale yote kwa ajili tu ya kupata pesa, kuwa karibu na Diamond, apate support, na pia vile vile ukizingatia ni kwamba anafanya kazi pale pale Wasafi katika kipindi cha Mgahawa kama mtangazaji, hivyo basi ndo maana yale yote anakuja. Na pia vile vile Baba Levo amekuwa akipata madili mengi sana kutokana na ukaribu wake yeye na Diamond na vitu vingine kama hivyo vimekuwa vikimsaidia sana financially. Sasa kuna clip ambayo watu wengi sana wameichukulia kama vile Baba Levo ni msaliti kwa namna moja au nyingine. Baba Levo bwana ameonekana akiserebuka akicheza wimbo Wa Harmonize, moja kati ya wimbo ambao umetoka siku chache zilizo, miezi michache kabla iliyopita. Wimbo ambao umekuwa ni benga kweli kweli. Hapa nazungumzia wimbo wa Teacher ambao ni bonge moja la ngoma. Kiukweli hapa bwana Harmonize alifanya kazi nzuri kupitiliza, kiasi kwamba wimbo huu bwana hata Baba Levo mwenyewe ameukubali. Sasa Baba Levo bwana, kuna video imesambaa mitandaoni ikimuonyesha yeye akiwa anacheza wimbo huo wa Teacher katika sherehe fulani hivi, na alikuwa hana habari kumbe kulikuwa kuna watu wanamrekodi. So hiyo ndo ngoma na hiyo ndo video ambayo Baba Levo alionekana akiwa anacheza, lakini watu bwana wamekuja kuweka sasa maoni mengi sana kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Fireman mwenyewe ameandika bwana nyie unafiki shida sana. Kuna mwingine anasema Baba Levo ni shabiki wa Harmonize kitambo tu, ila kule kapelekwa na mlo. Huyo anaitwa Kulu underscore BOY. Kuna mtu hapa anaitwa Berry Modo ameandika bwana wanakubali kimya kimya. DJ Big Raja Official amesema kwamba bwana da, yani majina da, yani mijana, yani mijana ya Kigoma kumrekodi na hisi sio fair, kumbe wengine wamerekodi Zanzibar na waheshimu, ameandika hivyo. So sijajua hapo alikuwa anataka kuandika kitu gani, labda amekosea spelling, maana hiyo comment haieleweki. Mamoto Amani amesema bwana yeye amesema kwamba bwana Chawa Pro Max, afa akacheka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Didon Fire amesema bwana yeye mie hapa alijisahau kabisa, yani da ana hatari sana huyu bosi wake, akiona hii itakuwaje? Kuna mwingine anasema kwamba ni umjui Baba Levo ni shabiki wa Harmonize, huyu anaitwa Betty Nduwimana ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Silas Matias Official amesema bwana Blue Chawa da hii dunia kweli inaenda speed. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wamekuja kucomment baada ya kuonekana kwa video ya Baba Levo. Kwa jinsi vile Baba Levo alivyokuwa anaonekana kama vile anamkashifu na kumkandia kila siku, au kama vile anaonyesha kabisa chuki za waziwazi kwamba anamchukia Harmonize kupitiliza. Sidhani kama kweli kwa ile situation au ile attitude ambayo anaionyesha katika mitandao ya kijamii kwamba kweli anaweza akacheza ngoma ya Harmonize. Lakini hii sasa inaonyesha kabisa kwamba yale mambo yote ambayo anazungumza kuhusiana na Harmonize ni feki, na ndio maana mapenzi yaliyokuwa nayo au mziki mzuri ambao anaimba Harmonize, Baba Levo ameshindwa kujizuia, ameonekana akiwa anacheza mziki huo tena hata habari hana. Kumbe watu walikuwa na rekodi, na hiyo video bwana imevujishwa leo mitandaoni huko Instagram, imesambaa kweli kweli, na ni kitu ambacho watu wengi sana wameonyeshwa kuchekeshwa na hii situation ambavyo ilivyotokea. So ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.